23 pia tutakuwa na siku ya vijana duniani itakayofanyika tarehe 12 ya mwezi wa 8. Tutawaiteni na kuwaambia kwamba tutafanya mkoa gani na tutafanya kwa utaratibu upi, maana kwa mwaka huu at least wiki nzima tutakuwa kwenye huo mkoa tukiupetipeti, tukiipetipeti, tukiitengeneza tengeneza na kuipa rangi inayopaswa kuwa nayo siku ya vijana duniani. Tulifanya Shinyanga, ilikuwa ni trailer. Mwaka huu tunaenda kusimamisha nchi tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya siku ya vijana duniani. Aidha, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2020 BAVICHA tuliandika sera ya vijana. Tutaitumia sera ya vijana ya Chadema Taifa kuweza kuaddress tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Tutaitumia sera yetu tuliyoiandika. Na leo naomba nieleze mambo machache tu kwenye sera yetu. Kwenye sera yetu ya vijana hii ambayo tulizindua Mwanza mwaka 2020, ndiyo dokumenti kuu ambayo BAVICHA itaitumia kuaddress masuala ya ajira kwa vijana. Katika mikutano yetu ya hadhara, tegemeeni kuja kurekodi sera. Na leo nitaeleza maeneo matatu ambayo sera yetu imeeleza wazi wazi. Jambo la kwanza ambalo tumeeleza katika sera yetu ukurasa wa 11 kipengele cha 2.1, tumeeleza changamoto ya vigezo vya ajira, masharti ya ajira. Kijana kamaliza chuo kikuu anataka aajiriwe, moja kati ya sharti anaambiwa kwamba awe ana uzoefu wa miaka 2 kazini. Ni kweli ana degree ambayo mnaitaka, lakini kipengele cha uzoefu wa miaka 2 kazini kimelenga kuwaondoa kabisa vijana kwenye mifumo ya ajira. Chadema tuliliona hilo na tukaliaddress moja kwa moja. Tukasema masharti ya ajira hususan kigezo cha uzoefu kazini yamekuwa kikwazo kikubwa kwa vijana kupata ajira serikalini na hata kwenye sekta binafsi. Serikali ya Chadema itashirikiana na sekta binafsi kufanya marekebisho ya masharti hayo, ikiwa ni pamoja na kuondoa kigezo cha uzoefu kazini kama sharti la ajira, isipokuwa zile ajira ambazo zinahitaji uzoefu kulingana na aina yake, na badala yake waajiriwa wapya watakuwa chini ya uangalizi kwa ajili ya kupata uzoefu. Sasa badala ya kusema kwamba lazima awe na uzoefu wa miaka 2, tunasema kijana aajiriwe, afanye hiyo ajira chini ya guidance, chini ya uangalizi, ili afikie hiyo quality ambayo mlikuwa mnaitaka kwa mtu mwenye uzoefu wa miaka 2. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo tutaliaddress na tumeanza kuliaddress kwenye masuala ya ajira. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine inayowakabili vijana wa Tanzania ni kujiajiri. Kijana anataka aanze ajira, ajiajiri. Amedunduliza mtaji, pengine ndugu amemchangia mtaji, akaupata mtaji. Akishaupata mtaji, mnamtaka aende halmashauri. Halmashauri akifika anatoa ushuru, anakutana na service levy, anakutana na ushuru wa halmashauri, analipa. Akimaliza mnamwambia aende TRA. Akifika TRA wanaanza kumuuliza, ehe, wewe kijana, naam, mtaji wako shilingi ngapi? Hii hapa. Unadhani unaweza ukawa unauza shilingi ngapi kwa siku? Anasema, anakadiria kwenye biashara ambayo hajawahi kuifanya. Alafu mnamuuliza, ehe, na frame umekodi kwa shilingi ngapi? Anasema. Mnamaliza mnampiga kodi, aanze kulipa kodi, hajauza pini moja kwenye duka lake. Huu ni unyonyaji. Huu ni unyonyaji. Wawekezaji wakija kutoka Ulaya wanataka kuchimba madini, mnawapa kitu kinachoitwa tax free period.
Au capital incubation, aatamie mtaji wake, ambia miaka 5 wewe chimba tu. Lakini kijana anapotaka kuanza, mnamwambia wewe unapaswa ulipe kodi. Hilo tumelikataa kwa mujibu wa sera yetu. Ukisoma ukurasa wa 17 kipengele cha 3.2 tumeelezea kwamba kijana anapotaka kujiajiri kwenye biashara fulani asianze kutozwa kodi kwanza, pawe na kipindi maalumu cha kuatamia mtaji wake, tunakiita tax free period. Lakini pia ukiangalia kwenye upatikanaji wa mitaji limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuna vifedha kidogo halmashauri vidogo sana, 10% ya mapato ya ndani, 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu. Na vifedha hivyo vimekuwa vikitolewa kwa mlengo wa kiitikadi. Diwani anaona kwamba niliingia udiwani, kuna watu walinipigania, anaenda kuambia wapewe mikopo, ndio maana mikopo mingi hailipiki. CAG alipofanya ukaguzi aligundua watu wengi waliokopa hawajarudisha, na sababu ni moja tu, walikopeshwa kishikaji, walikopeshwa kwa itikadi za kivyama. Lakini kama hiyo haitoshi, fedha hizi za vijana hazina security kwenye halmashauri. Yaani ikitokea limetokea jambo jipya, kuna fedha zinahitajika, wakurugenzi wanaopti kuchukua fedha za vijana na kina mama na watu wenye ulemavu. Hapa kwenye halmashauri hii, kwa ukaguzi wa nyuma wa CAG aligundua kwamba milioni 100 ya vijana ilichukuliwa kununua gari la taka. Ni muhimu kwa halmashauri kuwa na gari la taka, lakini sio muhimu vile vile kuchukua fedha za vijana. Yaani mkurugenzi akiona kwamba mambo hayaendi, anachukua fedha za vijana ndio anatoa. Kwa hiyo halmashauri zaidi ya 80 kwenye ukaguzi uliofanyika huko nyuma hazikupelekwa kwa vijana, pamoja na kwamba sera ipo. Kwa hiyo sisi vijana tulipoandika sera ya vijana tulisema Chadema kwa kushirikiana na sekta binafsi itazitaka asasi zote za fedha kuwa na dirisha maalum kwa ajili ya mikopo kwa vijana. Yaani mtu ili aanzishe benki Tanzania akubaliane na hiyo sera kwamba katika fedha atakazokopesha lazima kila benki ya Tanzania iwe na dirisha maalumu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana. Hapo tutafanya taasisi zetu za kifedha ziwe chanzo cha mitaji kwa vijana na ziweze kutumia department zake za kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana, ili hawa vijana wanaokopesheka waweze kurudisha hizo fedha. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo kwa mwaka 2023 tutalenga. Tunawekeza 2023 kwenye katiba mpya, tunawekeza kwenye usajili na uchaguzi wa ndani wa chama ili chama kiweze kupata viongozi wazuri. Tunawekeza kuimarisha taasisi za vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa maana ya CHASO, Chadema Student Organization. Tunawekeza katika kuimarisha baraza letu la vijana kwa upande wa Zanzibar, na tunawekeza zaidi siku ya vijana duniani ili kuweza kuaddress matatizo mengi ya vijana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na tutaitumia sera ya vijana mwaka 2023 kuweza kuhakikisha kwamba tuna address tatizo la ajira kwa vijana. Ndugu waandishi wa habari, kwa leo hayo ndiyo mambo ambayo nililenga kuzungumza nanyi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.